Habari, karibu tena kwenye channel yangu, na leo tunaangalia jinsi ya kutengeneza juice ya carrot. Juice ya carrot ni juice mojawapo ambayo ni rahisi kutengeneza, haitumii muda mwingi, haitumii pia vitu vingi, na pia haitumii gharama kubwa. Na upatikanaji wake pia ni rahisi. Carrot ni zao ambalo unaweza kulipata kokote pale, ukienda magengeni, ukienda wapi unalipata. Na katika hii juice nimetumia tu vitu vichache, nimetumia carrot, sukari, tangawizi pamoja na ndimu, na pia niliweka pensheni kidogo, kipande kimoja tu, sijakionyesha hapo kwenye picha. Na utamenya karoti zako vizuri kwa maganda, na pia ukipendelea unaweza ukatengeneza tu na maganda yake, sio mbaya kama unaziamini sana karoti zako. Utachagua karoti ambazo ni changa au ambazo hazijakomaa sana. Hizi karoti ambazo ni changa au ambazo hazijakomaa sana huwaga ni zina sukari, ni tamu na pia zina harufu fulani nzuri kuliko ambazo zimekomaa sana. Utakata vipande vidogo vidogo vya kawaida ambavyo unaweza kuviblend kwa haraka. Utaweka blender yako, utachanganya mchanganyiko wako ule wote pamoja. Hapo nimechanganya sukari, tangawizi, pensheni, utasaga kwa dakika kadhaa. Na ikikamilika tu utaiona itaanza kuweka povu juu na utaona kabisa machache yamelainika. Ukimaliza utachuja vizuri. Juisi ya karoti inapendeza ikiwa imechujwa, isiwe na yale machache yake. Kwanza ni madogo madogo magumu, alafu yanapalia, alafu yanakuwa ukishasaga hayana tena ladha, tofauti na juisi nyingine labda za embe na nini ambazo unaweza usisage. Kwa ukimaliza utaiweka vizuri kwa ajili ya kunywa. Basi unakuwa umemaliza kutengeneza juisi yako ambayo inatumia muda mchache sana, ndani ya dakika 5 unakuwa umeshatengeneza juisi na imekamilika. Nilielezea faida za juisi ya karoti ambayo ni ina wingi wa vitamin A. Kuna video za nyuma ambayo nimeelezea kila kitu. Kwa heri na usisahau kusubscribe channel yangu kwa video nyingine nzuri zinazokuja.